Kuhusu prevailing prayer ama maombi, kuomba kwa bidii. Hiyo unaweza ukasema kuomba kwa shauku ama kuomba kwa ufanisi. Hiyo yote ni kuomba, ni prevailing prayer. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaza tu, nimekuwa nikisikia msukumo niongee sana kuhusu maombi, na niliwaza nitaendelea pale nilifikisha jana, lakini nikawa nasikia msukumo tofauti leo tangu asubuhi tukiomba hapa. Kwa hivyo nimejaribu tu kubadilisha, haiendi, nikaamua sasa nitii sauti ya Bwana. Amen. Lakini kesho Mungu akinisaidia nitaweza kumalizia pale tulifika jana. Amen. Kwa hivyo tukisema kuhusu maombi ama prevailing prayer tunasema nini? Hii ni maombi ambao mtu anaiomba kwa hamu, anaomba na nia ya kupokea matokeo, anaomba na msukumo. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi ambao anaweza kuwa apigi kelele, lakini ni maombi ya kung'ang'ania. Manake ni zaidi ya kufyeka, ya kuponda, ni zaidi ya kulilia Mungu tu, ni maombi ya kuwa na msukumo kutoka ndani kuhakikisha unachokitaka umekipata. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo kwa Kiingereza tunaita effectual fervent prayer. Kwenye kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16, maandiko inasema, Yakobo 5:16 inasema, maombi, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba sana, Yakobo 5:16. Nafikiri nisome tu kuanzia beginning. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Unaona, kuomba kwa bidii. Amen. Kuomba kwa bidii ndio kunafaa. Manake ni mwenye haki ndio, lakini anaombaombaje? Unaweza kuwa mwenye haki lakini hauna bidii ya kuomba. Kwa hivyo kuna kuomba kwa bidii, kuna kukereketwa, kung'ang'ania kwa hamu ili ufanikishe jambo fulani. Ukiangalia mtu kama mwalimu, mwalimu akiona mwanafunzi ana bidii ya kutafuta elimu darasani, utapata yule mwanafunzi atajulikanaje ya kwamba ana bidii? Kila wakati mwalimu akipatikana akija darasani, anamfuata na maswali, anamfuata ofisini kwa staff room, anamfuata amwelezee zaidi, anafanya bidii ya kuresearch alichofundishwa. Baadaye anaipelekea mwalimu, wanaanza kujadiliana. Baadaye kwa sababu ya ile mwalimu moyo wake ugeuzwa, anaanza kumpenda yule mwanafunzi, na matokeo ya yule mwanafunzi kwenye mitihani huwa ni very good. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kwa kupanda, kwa kufanya ile, anaonyesha bidii, na ile inasababisha mwalimu kumpenda zaidi, kumdhamini zaidi. Majeshi, majeshi. Ukiangalia vile vile na Mungu akiona tunamtafuta kwa bidii. Maiki iko na shida. Mungu akiona tunamtafuta kwa bidii, na yeye pia moyo wake ugeuzwa unatuelekea. Mtu yeyote aliyemtafuta Mungu kwa bidii huwa anampata. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Methali 8 mstari wa 17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Huyu ni Mungu anasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao na zaidi wanitafutao kwa bidii wataniona. Wewe unataka kumuona Mungu? Hey, nataka kumuona Mungu.
Ndio.
Majeshi, majeshi, mtafute kwa bidii.
Majeshi ya Bwana.
Usiseme tu Bwana Yesu nakupenda mpaka unaraka tarabosha tayaraba. Yes, Atamuona. Majeshi, majeshi. Ni muda tunapata example nyingi zinakuja kwa akili, lakini nataka kulenga kitu fulani. Kwa hivyo utanielewa zaidi leo. Ukiangalia pia tunaye aliyetuonyesha kielelezo cha kumtafuta Mungu kwa bidii, ambao ni Mwokozi wetu Yesu. Kwenye kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 2, Waibrania 12 mstari wa 2, maandiko inasema tukitazama Yesu, manake huyo ndio mtazamo wetu sasa. He is our focus. Mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Alidharau aibu. Kwa nini watu wengi wanaogopa kumtafuta Mungu kwa bidii? Wanaogopa aibu. Wanasema nikionekana ninamtafuta Mungu mpaka na garagara chini, mpaka nalia, mpaka nalala chini, watanionaje? Manake they are feeling ashamed. Maandiko inaelezea vizuri ya kwamba Yesu yeye ambao ni mtazamo wetu, mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu, alidharau aibu mpaka akapelekwa msalabani, akasulubishwa. Ni nini inamsukuma pale? Kinachomsukuma ni kutimiza mapenzi ya Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendao wanaonipenda na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Jioni ya leo uko na fursa ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Ukimtafuta kwa bidii, nataka nikuhakikishie utamuona. Ukimtafuta na udhaifu udhaifu, sina budi kukusaidia. Hata nitakuwekelea mikono, nitakukanyanga hata na miguu, pia nitakuwekelea Biblia, lakini haisaidii chochote. Majeshi, majeshi. Ukiangalia Waibrania 5 mstari wa 7, maandiko inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Akilia sana
Mpaka analia sana.
na machozi.
Wewe
Yesu.
Yesu mwenyewe, Mungu wa mbinguni mwenyewe, akiwa amevaa sura ya mwanadamu, maandiko inasema akalia sana kwa machozi akitafuta Mungu. Hey, uniambie Mungu atastahimili hiyo? Akosa kukujibu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe je? Mpaka Mungu akamsikiliza kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa hivyo hizi mbili zinaenda pamoja. Kumcha Mungu pia, kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa machozi. Yesu aliomba kwa bidii. Ukiangalia Luka 22 mstari wa 44. Luka 22 na mstari wa 44, maandiko inasema naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Hii inatuonyesha kuomba kwa bidii ni muhimu sana kwa kila mtu aliyedhamiria kupata ushindi. Yesu yeye mpaka ana pale Gethsemane, in the garden of Gethsemane, anajua hapa kuna kitu kimeandaliwa kwa ajili yangu, kuna mauti imeandaliwa kwa ajili yangu, kuna mabaya yameandaliwa kwa ajili yangu, kuna jela naandaliwa nifungwe, kuna mke ambao atakuja tukorofoshane na yeye, kuna mtu ambao amepanga kuniondoa duniani. Maandiko inasema, inaelezea akalia kwa machozi mpaka Asifiwe. Huyu ndiye unamwamini. Kwa hivyo mimi sikwambii kuhusu ndugu aliyekuwa anapita njiani. Nakwambia kuhusu yeye ambao unamuita Bwana, unamuita Mungu wangu. Yeye alitoa maisha yake mpaka analia, anajua hapa kuna kitu ninaenda kukabiliana nacho ambao sio kizuri, ambao kinaitwa kifo, ambao kinaitwa kuondoka. Maandiko inasema kwa vile alivyokuwa na dhiki akazidi sana kuomba. Lazima tuzidi kuomba. Ndio unaona Biblia inasema omba kila wakati, omba bila kukoma. Majeshi, majeshi. Kuna uwezekano ulikuwa kwa mfungo lakini hata hukuomba. Tuko kwa mfungo lakini uliomba dakika ngapi leo? Yaani my day was very busy, niliomba dakika 5. Sasa hiyo maombi itaenda wapi jamani? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuinue kiwango. Mwambie aliye karibu na wewe, badilisha. Amen. Tuombe na bidii. Ni muhimu sana ili tuweze kupata matukio mazuri ama ushindi wetu. Wangapi wangetaka kupata ushindi wa maombi yao? Bwana akupe ushindi kwa maombi uliyoiomba leo kwa jina la Yesu. Kama hakika ulidhamiria kushinda na ukachukua muda kuomba, Mungu wa mbinguni akupe ushindi leo kwa jina la Yesu. Tunataka tuangalie mifano ya watu walioomba kwa bidii na kwa shauku, ama kwa shauku, watu ambao waliomba kwa bidii. Leo nimesema naongea kidogo sana sababu ningetaka sana sana tupate muda wa kuomba. Amen. Ukiangalia mtu anaitwa Eliya Mtishbi, mgeni wa Gileadi. Amen. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kabla tuende Wafalme wa Kwanza, ningetaka kwanza tuangalie Yakobo. Yakobo 5 mstari wa 17. Yakobo 5:17, kuna jambo ambalo lilifanyika. Kwa nini aliomba kwa bidii? Alimtafuta Mungu kwa bidii. Kwa hivyo sasa nakuletea mfano wa mtu sasa, wacha yule ambao utaniambia, unajua huyo alikuwa Mungu ndiye alikuwa anaomba sana. Kama hakuwa Mungu hangeomba sana. Ndio ujue hata wewe unaweza. Amen. Amen. Unaweza. Eliya Mtishbi kwenye kitabu cha Yakobo 5:17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Yaani, this is a man praying. Anamuomba Mungu na bidii. Ameangalia dhambi ambazo zimefanywa na akina Ahabu na mke wake Yezebeli. Anaona uovu ambao umefanywa na manabii wa Baali. Anaona kumeharibika. Akaamua hakuna. Hawa lazima sasa wakipate. Akaamua kumuomba Mungu. Akapiga maombi. Anaomba kwa bidii. Kuna uwezekano wakati huo hata hakukuwa na fieka. Sababu tungeiona hapa. Ndio nimeenda through kitabu cha Nehemia, kitabu cha Danieli. Hao watu wote wanamsihi Mungu kwa bidii. Wanamuomba Mungu. Wanaomba prevailing prayers. Wanamwambia Mungu, tunakusihi, onyesha rehema zako. Najaribu kukwambia kuna maombi ya aina mingi pia. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaze ya kwamba ndio Mungu anisikie lazima niponde, lazima nifyeke. Tumefika kiwango ya kwamba watu wa kanisa la ufufuo wanawaza wakipiga tu na wakifyeka ni hivyo. Hata imani ya wanachokifyeka haipo. Unapata tu imekuwa mazoea ya kwamba mchungaji akisimama atasema ni kushambulia. Kwa hivyo tunashambulia, tunaponda.
Asifiwe. Kuna mtu hapa ameomba safari ya kwenda nje ya nchi mpaka leo zaidi ya miaka 3 tu anaomba mpaka Mungu nifungulie mlango. Haipo. Kwa nini? Bidii ya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutie bidii kwenye kuomba. Eliya akamtafuta Mungu kwa bidii kwa ajili ya hawa akina Ahabu. Akasema, sikizeni, hakutanyesha miaka 3 na miezi 6, lakini kwa kinywa changu. Hebu tuangalie Wafalme wa Kwanza sasa. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Anasema jambo. First Kings chapter 17 and verse 1. Maandiko inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo. Mtu anaongea hivyo anajielewa. Muulize wewe, yeye aliye karibu, unajielewa wewe? Unamjua unayemuomba? Mbona wengine hawaongei? Bwana Yesu asifiwe. Ama mnaogopana? Kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele yake, anajielewa. Anajua nikisimama mbele yake, sijasimama mbele ya mwanadamu, mbele yake. Anasema hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Usifikirie anaongea na MCA. Usiwaze anaongea na wazee wa nyumba 10. Usiwaze anaongea na gavana. Jamaa anaongea na rais wa nchi. Ni kama we umeshamjua Mungu wako sana. Umeshajenga mahusiano yako na yeye sana. Unajua nikiomba huwa ananisikia. Naona mahali moja Yesu anasema, Baba, najua wewe unanisikia. Najua kila wakati nikikuomba huwa unanisikia. Yohana 11. He knows. Lazima tufike kiwango tujue tunampenda Mungu na tukimtafuta kwa bidii lazima tumpate. Eliya alikuwa na hiyo assurance. Alikuwa anajua, anaambia Ahabu, sikiza, kama Bwana aishivyo hakutakuwa na umande, hata sio mvua, sio mvua. Hey, unajua tumedanganyika ni mvua tu. Anasema wacha hivyo, umande wa asubuhi hautakuwepo wala mvua miaka hii 3.5. Inamaanisha nini? Umande unajua unasaidianga nyasi asubuhi. Unajua ukipanda mahindi, hata mahindi mvua ikatakate, umande unaweza ukakuza mahindi. Hata mboga zinaweza kuzwa na umande. Hii inamaanisha kila kitu kifanye nini? Kiangamie. Na akona assurance. Anasema haitakuwa ila kwa neno langu. Wewe unaweza ukasimama ukasema hivi, hii haitafanyika, hakuna mtu atafutwa kwenye kampuni hii ila kwa neno langu. Hakuna mtu atafutwa, hakuna hii, hakuna mabaya itakayokuja ila kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia jenga mahusiano mazuri na Bwana Yesu. Huyo amenielewa eh? Wewe nyamaza tu. Jenga mahusiano mazuri na nani? Usipoijenga utakuwa unafanya tu lakini huamini hata ana uwezo. Ndio unaona kuna watu wanasema anyway, nitakuja lakini sijui itakuwaje. Manake hana imani ya kwamba itakuwa. Ndio kuna watu umeombea lakini maisha yao haibadiliki. Kwa nini? Yaani ile kuamini inawezekana haipo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tubadilishe, tumjue yeye tunayemwamini. Wafalme wa Kwanza 18 na mstari wa 41 mpaka 43. Wafalme wa Kwanza 18 Nataka tumsikie huyu Eliya Mtishbi. Nini imemfanyikia basi? Maandiko inasema, nasoma kwa jina la Yesu. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka, ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Naona mwanzo mvua haijakuja, ameifunga mwenyewe. Baadaye amemtokea sasa Ahabu, ametokea sasa. Alikutana na Obadia akija, akamtuma Obadia. Obadia alikuwa mfanyakazi wa Ahabu. Kwa sababu njaa ilikuwa imejaa sana pale Samaria, akaamua kuwatuma waende wakatafute nyasi ili mifugo yasikufe. Obadia anatokelezea, anakutana na Eliya Mtishbi. Alikuwa anajulikana. Ningeomba ujulikane wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio kwa mabaya, ujulikane ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo walikuwa na uwezo wa kujua yule ni Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mavazi tu. Na hata kwenye Agano Jipya kuna mahali wanasema hata kwa muonekano wake, hata kwa kuongea kwao, tunajua hawa walikuwa pamoja na Yesu. Mpaka Petro, Simon Petro anakaa na Yesu, lakini mpaka mfanyakazi wa nyumba ako na uwezo wa kujua wewe ulikuwa pamoja na yule. Kaka anasema I swear, haki ya Mungu sikuwa na yeye. Anaambiwa hata kuongea tu tunasikia mlikuwa pamoja. Inatuonyesha ya kwamba ukikaa vizuri na Mungu, kutambulikana utatambulikana tu. Amen.
Amen.
Sasa tusome hiyo Wafalme wa Kwanza 18. Inasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifundifundi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akaenenda, akanena, enenda tena mara saba. Mara ngapi? Sio mara moja. Mara ngapi? Manake uombe mpaka ifike mara saba. Enenda tena. Eliya anaomba, jamaa anatumwa. Unajua ameenda akakonfrontiana na Ahabu. Kwa sababu Obadia ameogopa, amemwambia nenda umwambie mfalme Ahabu niko hapa na leo nakutana na yeye. Obadia nawaza alienda choo kwanza, sababu kukutana na huyu mtu ambao alikuwa anasema moto ushuke kutoka juu unalamba watu, haiwezekani tu hivi. Akamwambia, mimi kwambia ukweli Eliya, mimi huko siendi, mtumishi wa Mungu siendi, kwa sababu nikienda nitauawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfalme atatoka akija kukutafuta, hatutakupata. Roho wa Mungu atakuwa amekupeleka mahali kwingine. Alikuwa anajua kumbe wanajuana, unaweza ukavaa maumbo usijulikane. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamesoma sheria mbili za rohoni wanaelewa tu. Ndio mwingine anajaribu kuuliza imekuwaje sasa hata asijulikane aje? Baadaye Eliya akajipeleka kwa Ahabu, wakaangaliana face to face, akamwambia wewe ndio mtaabishi wa Israeli. Ni Ahabu anaambia Eliya. Eliya akamwambia mimi sijataabisha Israeli, bali wewe na nyumba yako ndio wewe mwenye hii mambo. Kafanya mambo mengi tu, lakini baadaye anamwambia Ahabu, nenda ule, nenda ukarudi nyumbani, kwa sababu nasikia sauti ya mvua inayokuja. Unaosemekana kuna sauti ya mvua, ndugu yangu, hata nyasi Yesu asifiwe. Akamwambia mtumishi wake, basi kwea. Imefika sasa, mfalme ameondoka, amebaki pale, ameamua sasa ni kumtafuta yule Mungu kwa bidii. Usiwaze anaomba na mtumishi wake. Lazima ufike mahali useme, sio kila saa naomba na watumishi wangu, wakati mwingine naenda faraghani ili nimtafute Mungu kwa bidii. Usipofanya hivyo hamna kitu. Hama kwa mazingira uliyozoea. Bwana Yesu asifiwe. Usizoee kila saa lazima uombee kitandani. Hama kitandani. Sema hii kitanda nimekiombea tangu nizaliwe. Sikulijua kuongea. Na ukaenda Sunday school, unaombea kwa kitanda. Mpaka leo unaombea kwa kitanda, utabadilisha lini? Change the environment. Badilisha mazingira. Sema leo siombi kwa kitanda. Majeshi, majeshi. Nataka nione kama Mungu nikimuomba kwa namna nyingine nitamuona. Badilisha, sema leo siombi hata na watu wa familia. Enda faraghani. Manake jitoe kwenye mazingira ile, nenda ukamtafute Mungu hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema akamwambia huyu mtumishi wake, sasa kwea, sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Anayemwambia hakuna kitu yuko pale anang'ang'ana, anapiga maombi, anamwambia Bwana, lazima ijulikane ya kwamba wewe ndio ulinituma na mimi ni mtumishi wako. Ni kweli anga tulifunga na wewe miaka 3 na miezi 6, na wakati huu tena ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu usioshindwa na hali. Sasa leta mvua. Jamaa anaambiwa enda, anaenda anaangalia, la, hakuna mvua, kumekauka kauka. Mara ya pili, mara ya tatu. Wewe unaweza vumilia hiyo? Watu wengi wamepiga maombi kidogo, alafu nasikia mtu anasema nimebadilisha hiyo maombi. Hadi ilikuwa prayer item yangu, lakini nimeona ni change. Sababu nimeona imekaa. Imekaa? Imekaa wapi? Wewe ndio umechakataa kuchange. Change style. Badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya tano anarudi tu, anapata jamaa anaomba, Baba naomba, naomba, anapiga maombi kweli kweli kweli. Saa hiyo haombi akiwa amesimama. Ukisoma hii Biblia utashangaa, maandiko inasema aliweka kichwa chake katikati ya miguu. Yaani ameinama mpaka amesujudu. Wewe unaweza? Kama hata kupiga magoti ni shida kubwa. Ustaarabu uliingia mpaka ukaingia kanisani. Mimi nipige magoti kwa jina la Yesu. Hata kuongea na sauti ni shida. Naponda, nafyeka, napiga, navunja. Unataka Mungu wewe? Uko serious? Wewe unaona anaangalia kama kulikuwa na pesa, wallet imeanguka wapi? Ameshasahau alikuwa kwa maombi. Yeye anasema napiga, navunja, anakumbuka hakuwa amekula mchana. Kwanza apige yoni. Afikirie kwani leo jioni kunapikwa nini? Hakuna kitu kama hiyo itaenda. Maandiko inasema akafanya hivyo mara ya 6. Mara ya 7 jambo likatokea. Usikate tamaa kwa kuona jambo halijatokea mara ya kwanza. Mara ya pili halijatokea. Hujapata matokeo ya maombi yako mara ya tatu. Wewe unayetafuta baraka kwa Mungu, wewe unayetafuta promotion kazini, wewe ambao unatafuta nyumba Nairobi, nakwambia hivi ya kwamba omba mara ya kwanza, omba mara ya pili, mtafute Mungu kwa bidii mara ya tatu. Kama ni kufunga funga, mtafute mara ya nne, mtafute mara ya tano. Yuko tu kwenye Usingepata hii, nafikiri ni sio mapenzi yake. Nani amekwambia sio mapenzi yake? Who told you it's not his will? Prevail on his will. Mwambie Bwana, mpaka nione mvua, mpaka nione nyumba, mpaka nipate mke uliyenipangia, mpaka nipate mtoto, siondoki mahali hapa. Mimi nashindana, mimi nakungojea, mimi nakutafuta mpaka nikuone wewe. Ninapenda yule mwanamke katika kitabu cha Marko. Yule mwanamke usiwaze ilikuwa rahisi sana kwake. It was not easy. Angekata tamaa aseme anyway, wacha tu nikufe. 12 years. 12 years anateseka tu. Maandiko inasema aliteseka kwa waganga wengi tu, many physicians, waganga, wasoma nyota, madaktari wa kienyeji, madaktari wa tiba, Hambo kliniki, mpaka wa Kichina, usiwaze wapi walikuwa madaktari wa dawa za miti, hata madaktari wao tuko nao, lakini hakupata msaada. Amehangaika huko kote, lakini yuko tu. Kuna imani ilikuwa ndani yake, akasema namtafuta kwa bidii mpaka nipate uponyaji. Ninang'ang'ania muujiza wangu mpaka niupate. Ng'ang'ania muujiza wako. Maandiko inasema ukitaka muujiza mkubwa, msingi wa kiroho. Ukitaka muujiza mkubwa. Mimi siongei mambo ya muujiza wa kalamu ya penseli. You don't need even to pray to God. Hata unajua natafuta Bwana nipate suti. Suti? Siende kwa neighbor upewe. Enda piga kibarua tu kidogo, utapata suti. Bwana Yesu asifiwe. Namtafuta Bwana nifunge tai. Tai? Yeah. Baba wetu Askofu Gwajima ameshatufundisha na akatuandikia mpaka kitabu. Kitaka muujiza mkubwa ng'ang'ania. Haung'ang'anii kwa kuongea tu. Hey, mimi naamini Bwana, haleluya. Naamini Bwana nipate mke mzuri. Naamini Bwana niingie katika siasa. Naamini Bwana nipate kazi nzuri. Inatoka kwa bidii. Mpaka ung'ang'anie. Useme imetosha. Imetosha kukaa kwenye hii position. Imetosha kukaa kwenye nyumba ya kupanga. Imetosha kushinda kila wakati natoa pesa yangu every month nampea mtu na hawezi akanisomeshea mtoto. Mpaka ukasirike yani. Useme mwaka ujao silipi nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naongea sasa kung'ang'ania. Sikubali kuona familia yangu inahangaika hangaika. Namtafuta Bwana mpaka nitoke kwenye hali hii. Bwana Yesu asifiwe. Ushaisikia mtu amekufa kwa kumtafuta Mungu kwa bidii? Wewe tu ndio unaogopa njaa. Ninasikia njaa leo, haleluya. Tafuta Mungu. Mtafute Mungu. Mimi leo hata sijakuja mahubiri, nimekuja kuongea na nyinyi.
Amen.
Hata tusipoomba utaenda kuomba. Na usipoomba pia siwezi kukusaidia. Majeshi majeshi. Cha muhimu lazima ujitoe. Uamue na badilisha. Maandiko inaelezea. Baadaye kuna jambo lilitokea. Amen. Mara ya saba sasa mvua ikapatikana. Mvua unawaza ilipatikana tu hivi, ilipatikana kwa machozi. Ilipatikana na mtu ambao ameshachoka na aibu. Anamwambia Mungu, isiponyesha aibu hii itakurudia wewe. Unajua lazima ufike hapo. Yaani you must reach a level whereby unaambia Mungu, this is the situation. Niwape example. Wakati nimekuwa mgonjwa sana. Na nilikuwa naambia AP. Nikawa naambia Mungu something. Tumeomba, nimefunga, nimeomba, nimetafuta Mungu, na ni kama hali baada ya kubadilika ilikuwa inaenda wasi. Bwana Yesu asifiwe. Na siku kidogo, sio siku kidogo.
Nikamwambia Mungu, sasa sikiza, wewe mwenyewe ulifanikisha nikaenda chuo cha Biblia. Chuo cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoenda pale, siku tulipakwa tu mafuta tu. Tumerudi ndio tutulia tulia tupange vile tutarudi. Tumeenda kula chakula asubuhi pale Mbezi. Wale wanajua kule kama shefa alipita. Pia anajua ni wapi naongea, alikuwa anatutafutia food huko sana. Mekaa pale tumekula chakula asubuhi, chai. Siku hiyo tulikula matumbo na chapati. Sijawahi sahau. Matumbo ya kuchemshwa. Ai, huyu unafikiria inapangwa, wewe ndio umelala tu. Tembea utaona mengi. Matumbo inachukuliwa tu inawekwa na kachumvi. Nimekaa pale, nimetulia kwa kiti, tunaongea na wachungaji wenzangu hapo. Wachungaji wawili. Tunaongea vile Mungu anatenda na vile tunaamini Mungu atatutendea. Pale nikaanza kusikia sisikii vizuri. Ghafla tu nasikia kama sisikii vizuri. Nikaita akina Pastor Ceci na Pastor Maureen, hawakuwa mbali, walikuwa tu wana make fun hapo next. Nikamwambia sasa, hebu sikizeni, mimi sisikii vizuri. Akaniambia, mambo acha wewe. Epi sikumbuki wakati alikuwa wapi. Nafikiri alikuwa tu kule alikuwa analala. Akaniambia, usijali. Nikamwambia nipelekeni ndani. Hakunipeleka. Walisema, sisi tunakupeleka, haleluya. Mom, don't worry. Mimi hata sijui ilifika dakika ngapi. Nilishtukia hata siko. Yaani siko yani. Nakwambia kitu cha kweli kabisa. Baadaye mtu ananiangalia, igugua. Ndio hiyo sasa. Tunakufa mara nyingi tukiwa tunafufuka. Usiwaze unafufua bure. Kabla hujafufua utakufa kwanza. Alafu urudi ndio ufufue sasa. Sababu utaambia wanafufukanga aje ukiwa hujaenda. Nafikiria baba anafufua bure, ashapita hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Uliza pia atakwambia kile alipitia. Majeshi, majeshi. Ndio ujue hii mafuta haitafuti kwa ufupi, kwa upole. Hii ingine ya kwingine ni rahisi. Lakini hii ya ufufuo na uzima, nikwambie ukweli, lazima uonje mauti. Kama unataka kuwa mtu ambao ni extraordinary wa kutenda makuu ya Mungu, na hata tukikuombea tukuwekelee mikono tu, tunafunga mauti, si ni roho? Sinasikia. Na imefungwa kweli. Lakini Mungu anaachilia mazingira ya kukuleta mahali ambapo ukiambia watu wanafufuka, wanakuelewa. Hata uhitaji kupiga kengele. By the time walinibeba kutoka pale, nilikuwa nasikia tu, nilirudi kusikia tu njoo nikiwa kwa mlango. Hadi nilijipata kitchen. Ile kajikoni ka AP. Nasikia njoo, mom, hey, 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 hey. Najiuliza ya. Baada ya waite njoo sasa ni yeye. Karibu nijiite mimi njoo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaa nakumbusha Mungu hiyo mambo. Baadaye nikaa namwambia umeshanipa maono ya kujenga kanisa la maelfu. Mungu kweli hauoni hasara ya mtu kama mimi, a potential candidate like me, ati nikuje mbinguni tukae na wewe sasa tunatulia. Tunangoja judgment day. Unajua ukiona mtu amefika pale ujue ndio ameshagonga mwamba. Nikaa na mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano hiyo prevailing, hiyo kusukuma, hiyo kutekeleza ile hiyo nia ya kusukuma kuona matokeo ndio imenirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona mvua ikanyesha. Mvua ikanyesha. Haikunyesha kwa upole. Ilinyesha na maandiko inasema Elia akakimbia mpaka Na nini? Na maombi ya mwenye haki ambao anaomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki ambao anaomba kwa bidii. Sasa wewe unashindanga kwa dhambi tu. Mara uko kwa watu mnaongea mshene. Mara mmechanachana watu kwa maongeo. Ukitumwa hautii. Ukiambiwa kuja kanisani hata ukuji. Saa ya ibada badala ya kuja saa ile inastahili hata hujisikii, unasema nikaakae tu nyumbani, nitakuja Jumapili. Itatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutie bidii kwa jina la Yesu. Mwambie aliye karibu na wewe, tia bidii. Mwambie tia bidii. Hey, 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 hey. Mwambie wewe tia bidii kwenye kumtafuta Mungu na hakika utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ambao naye alimtafuta Mungu, ndio namtoa kama example ya mwisho. Anaitwa Hana. Tushasoma story yake muda mrefu. Lakini nataka tusomewe. Shepherd, hebu tufungulie kitabu cha Samueli wa kwanza 10. Samueli ama yule ambao ameiona. Samueli wa kwanza 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi 11.
Nasema, ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wote wa Israeli?
Hiyo ni gani?
Naye
Samueli wa kwanza.
nimesema ya 10,
Samueli wa kwanza yani moja.
1:1 mpaka 10. Inasema, palikuwa na mtu mmoja wa Rama.
Wacha hiyo. Anza mstari wa pili ndio ieleweke sasa.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili mpaka 11.
Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja alikuwa akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile alipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana hakumpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake alimchokoza sana, hata akimsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mstari wa 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo
Alipokwea.
alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hivyo yeye akalia asile chakula. Mstari wa 8. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Mstari wa 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Hebu rudia hiyo. Mstari wa 10.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Mstari wa 11 na 13.
Akakwea nadhiri, akaweka nadhiri, akasema, E Bwana majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Mstari wa 12.
Mstari wa 13.
13 inasema, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama akinena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Mstari wa 20 sasa.
Mstari wa 20 inasema, ikawa wakati alipowadia, Hana akachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samuel, Akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Amen. Kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana.
Amen. Kwa Bwana.
Lakini mstari wa 10 ndio nataka tuangalie sana. Na zaidi nataka ujue kwamba hii ni hadithi ama ni historia.
Yes.
Ni story ya mwanamke mmoja ambao alimuomba Mungu kwa bidii. Amen.
Amen.
Ni example ambayo tunaweza tukajifunza. Tumeona historia ya Yesu vile alikuwa, tukasema na alikuwa mwanadamu. Tumeangalia story ya Elia Mtishbi, alikuwa mwanamume. Wacha tuone sasa na mwanamke kama pia anaweza akaomba kwa bidii. Majeshi, majeshi. Maandiko inaelezea kuhusu Hana ambao alikuwa ameolewa na Elkana mumewe, lakini Hana hakuwa anapata watoto, ila alikuwa na co-wife mwingine alikuwa ameolewa pale, alikuwa anaitwa Penina. Penina alikuwa anamsumbua tu, anamsomea, anamuita majina, anamtukana, hiyo mambo yote yote. Unajua tu kwenye kijiji kwenu mshaona mtu ambao hazai? Mshaona? Kwani hakuna? Kuna watu kama hao. Watu wanapenda sana, Wanawaimbianga nyimbo nzuri hivi, haleluya, tunakupenda, endelea hivyo hivyo. Inakuanga hivyo. Wanachukiwa, wanaitwa majina, hakuna mtu anawaheshimu. Hana alikuwa hivyo. Lakini maandiko inaelezea akamlilia Mungu na mpaka anamlilia hata mume wake. Akafika mahali sasa mateso yakawa mengi sana nyumbani. Kwa sababu ya huyu mama mwenzake anamtusi, anamuita majina yote, tasa, asiyezaa, kazi yake ni kula tu kama mchwa, lakini hakuna kitu. Majeshi, majeshi. Kuna uwezekano mpaka anaambia watoto wake msiende huko mtarogwa nyinyi. Kwa nini asizae wake? Maybe Hana anafika mahali anataka kutuma mtoto hapo tu karibu, nenda angalau ukanichukulie kitu sokoni. Ambiwa we zaa wako. Tumange. Yale mambo akayapitia. Wazee wanakuja pale kuona mume wake. Nasema sasa itakuwaje bwana? Mbona kule naona umejaza huku hakuna kitu. Sasa huyu si ufukuze. Wewe huoni anakula tu na hakuna kitu analeta. Aibu tu Shepherd anasema anaharibu chakula. Mpaka anaulizwa sasa hii mali yote umempa italithiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. So you can be sure Hana alipita mazito sana. Maandiko inaeleza na kuna uwezekano na wewe pia kuna yako unapitia. Hata maybe unasema yangu iko ya Hana ilikuwa afadhali. Haimaanishi ya kwamba sio mazito unapitia. Ni mazito kweli. Lakini kuna jambo la kufanya. Hana alipoangalia ile mambo yote akaamua sikai hapa tena. Na hama kwenye mazingira haya nakimbia hekaluni. Na hama kwenye mazingira ya matukano, mazingira ya aibu, mazingira ya kuonekana sizai, ninakimbia kwenye nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona mstari wa 10 unasema jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10 umesema kitu. Nasema naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Ametoka sasa ameenda hekaluni. Akiwa hekaluni haombi kawaida. Ameamua nabadilisha maombi sasa. Maandiko inasema akiwa pale alikuwa na uchungu rohoni. Wewe una uchungu wa yale unapitia. Una uchungu wa kulipa nyumba. Unajua sisi ndio tulipe tutoke kwa ile hali haikuwa rahisi. Yaani nakwambia fika mahali mpaka inakuwa ni kama system ya kila end month. Kufuli kwanza unapata tatu kila wakati.
Kumbuka siku moja watoto walifungiwa tukiwa hatuko zote. Nilikuwa kazi Nyanza. Mzee naye ameingia huko kwanza, aliingia Thursday evening, Friday evening, Jumaa. Akaniambia tulipokaa tu amekula chakula ametulia, akaniambia we kule siku nzuri. Nikamuuliza kule siku nzuri. Nikamuuliza umeacha watoto aje? Nimewacha wako sawa, lakini siku nzuri. Unafikiri utavumilia? Watoto wameachwa, lakini kule wameachwa siku nzuri. Sema inatia moyo eh? Sasa hivi niliamka. Nikamwambia what? Akaniambia mimi vile unaniona hivi unajua pesa sijapata. Na najua leo tu watoto hata watapata mahali pa kuja. Sababu ninajua huyo mwenyewe. Wale agents ameleta lazima wataweka kufuli kabla watoke. Na kweli alikuwa anaelewa hii mambo. Watoto wanafika tu hata hawajapewa chochote. Na mfanyakazi yuko pale. Baada ya dakika 5 anasikia mlango koko koko. Ni mfanyakazi wenyewe hawapo. Nani? Hebu toke, tuna pesa ya nyumba iko wapi? Kwanza mwenyewe yuko wapi? Hayuko karibu, alienda. Hata hawezi akamwambia jamani, akirudi mwambie. Aliambia kwa hivyo wewe ndio uko na watoto eh. Na mwenye hapa hawako wote. Wako wapi? Walitoka. Mama haikuangi karibu, ako kazi nje. Ehe. Akamwambia sasa fanya hivi. Toa vitu ambao unajua za muhimu za watoto. Si ni sweta. Naweza beba chakula haijaiva. Beba sweta. Beba nguo mbili za kubadilisha. Wakaenda kutafuta kwa kukaa. Kukafungwa. Mzee aliingia huko Monday. Kitu ya kwanza kuingia ni kutimuliwa, hata hajaingia kwa geti. Jaribu kupembeleza, oh, si tufungulie angalau hata nibadilishe angalau. Ambiwa utatafuta kwako mzee. Utatafuta. Hujaona landlord wabaya yani wapo. Na saa hiyo huna deni, kwanza tulikuwa tumeshaweka deposit. Ambie basi sifanye hivi mzee. Si nikalie deposit, alafu nihame next month. Ambia deposit. Deposit. Deposit kazi yake ni kuangalia kama kuna damages umepata, umefanya ukiondoka ndio itasimamia hiyo. Kama huna pesa, na imagine ukirudi kazini, unaenda kufanya kazi na zile nguo tu umesafiri nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na usiwaze ilikuwa ya siku moja. Tulipeleka na hiyo kitu mpaka ikaenda miezi 6. Uzuri tu tulikuwa na ujuu, tulikuwa tunajua tunaye Mungu. Tukaamua kumtafuta kwa bidii. Mpaka tunamuuliza Mungu, ni mapenzi yako hawa watoto washindanga kuhangaika? Wanahangaika, wanakuja wanatuambia, mama, kule tulienda hakuna sitting room. Kuna nini? Bedroom ndio kitanda na ndio chakula tunakulia pale, ndio kitchen. Kwambia angalau huko kuna kitchen na ndio kitanda. Sababu kufungwi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale hawajui hivyo. Wanajua hapa ni mateso. Mpaka tukaamua kumtafuta Mungu kwa bidii. Wale wanajua story yetu, wanajua kule tulikotoka. Pia anajua kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Si hujaiona mwanaume anaenda kutafuta plot akiwa hana pesa kwa mfuko. Hata akaunti hana. Lakini anaamini Mungu. Anaenda anashika mchanga, anaambia Baba Mungu, sisi ni wanao. Naambiwa shika mchanga haraka. Yaani ndio hivyo. Lazima tufundishe pia wake zetu kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wabebeshe mizigo pia. Usiwe wewe tu ndio unabeba, utachoka. Mwambie, mama, nataka tuhame hapa. Nataka nikupeleke nyumba yako. Nakuuliza, hata unajua anajua mpaka huna account. Mwambie nakuhamisha, tunaenda. Saa hiyo mtafute Mungu kwa bidii. Usimtafutie nyumbani. Maandiko inaelezea ule tumesoma, unaona Hana baada ya hiyo moka yote kutoka kwa huyu mke mwenza Penina. Maandiko inasema akaenda hekaluni. Manake nimechoka na mazingira ya Asifiwe. Mashetani washakuzoea pale. Change. Hana alikuwa anamlilia mpaka mmewe nyumbani. Ambia jamani, si utende jambo. Ukiendelea utapata mpaka akatoa nadhiri. Kwenye swala la nadhiri limetoka kwa sababu amechange mazingira, ameamua kumtafuta Mungu kwa bidii, ameamua kwenda kwa nyumba ya Bwana. Akasema hakuna, siwezi nikakaa bila mtoto, siwezi nikaishi miaka yangu yote nikafa nikiwa tasa. Nakataa utasa, nakataa umaskini, nakataa maisha ya magonjwa, nakataa balaa, nakataa kuonewa kila saa, ninakataa, ninamkimbilia Mungu wa Israeli kwenye nyumba yake mpaka nimuone. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaelezea alikuwa anaomba, midomo yake inacheza cheza, ila sauti yenyewe haitokei. Ni mtu ambao ana uchungu wa matatizo anayoipitia. Mpaka usikie uchungu wa umaskini, usikie uchungu wa kukosa pesa kila wakati, usikie uchungu wa kuonewa kazini, usikie uchungu wa kula kama mende, kwa kula kama mchwa, na wewe unafanya kazi kama tembo. Usikie uchungu. Yaani wewe una bidii ya kazi lakini kula huwezi. Kuna watu hapa hawezi akapanga kile atakula. Kukula ni kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kupenda. Maandiko inasema bahati na wakati huajilia wote. Kwani mbona haijakuja kwako? Kwa hivyo Mungu ni muongo. Mungu ni muongo? Hey, tunaongea Mungu ni muongo. Mbona si hajawahi kuwa mkongo? He has never been. Lakini anasema bahati na wakati huachia wote. Utaniambia bahati yangu haijawahi kuja. Una miaka ngapi? Baba akatuambia miaka 16 unatakiwa kuwa na gari yako. Mbona huna? Mbona huna? Mbona huna? Miaka 20 unatakiwa kuwa na nyumba yako na title. Unasema huku ni kwangu, huku ni kwa Georgina. Akija anasema daddy, please can I welcome you in my house? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba lazima tumtafute aliyetoa vitu zote. Maandiko inasema mali na fedha na vyote vijazavyo ni mali yake. Mali ya Bwana. Zaburi 24:1. Dunia na vyote vijazavyo ni mali zake. Mbona wewe hupati? Na wewe ni mwanao. Inamaanisha kuna tatizo kwenye kuombaomba kwetu. There is a problem with our praying. Hey, epi, iko shida. Iko shida, Robi. Kwa maombi hii tunaomba inamaanisha tuna matatizo fulani, hatuna uchungu wa kulipa kodi hapa. Mpaka tuusikie. Ukikaa hivi unaanza kukosa usingizi, unasema yani mimi Shepherd Peter nitasaini cheki ya 24,000 nimpe mtu ambao siwezi nikamuita harambee akasomesha mtoto wangu. Hata nikimwendea leo mwambie watoto wangu wako na njaa, ananiambia hata mimi sina kitu na maelfu imekaa kwa bank. Mpaka usikie ile uchungu, useme nakataa, useme Mungu wa mbinguni na kutafuta leo na bidii yangu yote, nakataa kuona taabu, nakataa kuona uharibifu, nakataa kuona magonjwa, nakataa mpaka nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Pale pale ndio utaanza kuona Mungu anasema jambo. Ndio unaona Hana anatoa nadhiri, hajaitolea nyumbani. Soma Biblia. Nadhiri, swala la kutoa nadhiri limekuja kwa sababu amechange mazingira. Anakuja pale akaanza kumtafuta Mungu na bidii, mpaka yule ambao ni kuhani yuko pale akaanza kumwambia, wewe mwanamke umelewa wewe, wacha pombe zako. Stop being a drunkard in the house of the Lord. Kuna uwezekano alikuwa ameangalia akafikiria nitamtimua. Hana akamwambia, sikiza, Asifiwe. Ninao uchungu moyoni. Ninataka jibu la matatizo yangu, nataka jibu la watoto wangu, nataka jibu la maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema huyo kuhani huyo akamwangalia akamwambia mwanamke, na Bwana akupe haja ya moyo wako. Bwana akupe haja ya moyo wako. Haikuji hivyo. Let me tell you. Hiyo answer, hiyo jibu hiyo inatokana na mtu ambaye ameumia. Inatokana na mtu ambaye amemtafuta Mungu. Lakini kama umeridhika na hali yako, siwezi nikakuuliza anyway. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanakuanga wameridhika tu. After all we are eating, jioni tunapata kaugali na mboga. Hii ingine itajitegemea. Itajitegemea. Itajitegemea wapi? Utashangaa siku utaenda mbinguni, Mungu anakuita tajiri mkubwa. Jamani mashujaa, simameni tukaribishe tajiri anayeingia. Mpaka wewe mwenyewe unashindwa, aya. Tajiri anayeingia mbinguni. Mimi nilipata utajiri gani? Nikakwambia Mungu, utajiri ilikuwa. Kwambia si wewe ndio ulikuwa uwe gavana, wewe ndio ulikuwa director wa kampuni fulani. Si wewe ndio ulikuwa askofu wa maeneo fulani. Inakuwa kama ndoto na huwezi rudi. Tuliona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Stephen anaingia mbinguni, anasema naona mbingu inafunguka. Wakati anaona mbingu inafunguka, mbinguni wote wanasimama, wanasema tusimameni tumkaribishe shujaa anayekuja. Kwa nini? Ameshinda. Alichotumwa kukifanya amekitimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unaingia tu una kitu, hata viatu hukuvaa. Wanakushangaa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tumtafute Mungu kwa bidii. Maandiko inaelezea Ana baadaye anapoenda nyumbani, mstari wa 20, akazaa Samueli. Amepeana nadhiri ya kwamba Bwana, kwa hali hii ukinitoa kwenye hali hii, na mimi nitakupa huyo mtoto awe wako akutumikie. Watu hawatoangi nadhiri kwa kupenda. Umesukuma kwenye kona ambao huna return ticket. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli akatimiza neno lake. Jioni ya leo najua kuna kitu Mungu ametenda kwako. Kuna uwezekano kuna mambo unayoyapitia lakini hujawahi waza ya kwamba ina msukumo kwenye maisha yako. Mpaka ifike mahali ukuje baadaye ukae chini sobari tu na akili timamu ujiulize, mwaka huu tangu Januari mpaka sasa nimelipa renti ya pesa ngapi? Anza kuhesabu ngiri 3 kila mwezi. Mwisho wa mwezi ni mwisho wa mwaka ni ngapi? Itakutoa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Ujiulize sasa vile kumekuwa hivyo, nataka kwenda kwa huyu landlord. Uende ugonga gonga, mwambie landlord, bwana niko na shida ya school fees, nataka unisaidie na 20,000. Ndio utajua wanaume ni wakali. Utaambiwa, hata mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuja kuangalia kama rent hiyo ingine unaweza nilipa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukasirike na hali tulizo nazo. Tuanze kuachilia prevailing prayers before God. Tumwambie Bwana, imetosha. Mpaka nikuone kwenye maisha yangu, nikuone kwenye hali yangu, siondoki. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo utamuona Mungu. Nataka tumtolee Bwana sadaka zetu. Alafu tutakuwa na muda mfupi sana wa kuomba kama dakika 5, alafu tutaenda nyumbani kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Rakatara kushaka na makata. Isha mama mama yakabushiki mokotorikata baba. Iya mama mama makata baba bokosha. Shika sadaka yako niombe sasa. Baba Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabokoshiki mokotorikata baba. Mesema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii.
Tusaidie kuwa watu wa kuomba kwa bidii. Tusaidie Bwana ili tuweze kukutafuta kwa bidii, ili tuweze kukuona, tuweze kukupata, tuweze kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu. Natangaza baraka juu ya mtu huyu anapokutolea sadaka hii na moyo wa kupenda, na ninazitakasa sadaka hizo kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Amen.
Jibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi, nakuabudu Bwana.
Oh, unajibu,
Anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi, nakuamini Bwana.
unajibu, unajibu, unajibu. Oh, unajibu, unajibu.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
Oh, unajibu, unajibu, unajibu. Na unajibu, unajibu.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Tunapoendelea kuimba wimbo huo, namkaribisha Epidio atuongoze maombi, alafu atamalizia ibada kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya, unajibu maombi. Haleluya, unajibu maombi, anajibu maombi, nakuamini Bwana.
Amen. Nataka sasa twende mbele za Bwana. Nataka ya kwamba our SNP ametufundisha kuhusu maombi ya prevailing, kuomba kwa bidii. Najua ya kwamba kuna kitu unachokihitaji, nataka kwa dakika chache utaenda uking'ang'anie hicho kitu ambacho umekuwa ukikihitaji. Nataka ukitaji sana mbele za Bwana unapoenda kuomba, omba kwa bidii kwa dakika 5. Nataka tuombe. Kuna jambo ambalo kwenye maisha yako ya kwamba unasema hili Bwana, hili Bwana nitendee. Nenda mbele za Bwana sasa, mwambie Bwana, anza kumwomba Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ana aliomba, alienda mbele za Bwana akaanza kuongea akiwa amemimina moyo wake kwa Bwana mpaka yule kuhani Eli akasema ya kwamba amelewa, lakini hakuwa amelewa. Akamwambia sijalewa mtumishi wako, ya kwamba ni moyo wangu nimeumimina kwa Bwana, nimeumimina kwa Bwana kwa sababu nimeteseka sana, nimekuwa mwanamke mwenye mateso, moyo wangu naumimina kwa Bwana. Najua ya kwamba na wewe kuna mambo ya kwamba yamekuwa yakikutesa, kuna jambo ambalo limekuwa kama teso kwako, limimina moyo wako kwa Bwana sasa. Mwambie Bwana, ongea na Bwana sasa, omba kwa bidii kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tuko mbele zako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Bwana na kwa damu ya Yesu. Imeandikwa ya kwamba Hana alimimina moyo wake kwa Bwana, akaumimina moyo wake, akaomba kwa bidii, akasema ya kwamba Bwana, ukinipa mwana wa kiume na mimi nitamtoa awe katika nyumba yako. Baba, ninaomba leo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, angalia teso langu, angalia teso langu Bwana, angalia mapito yangu Bwana, angalia Baba vile nimekosa kazi, nimezunguka sana Bwana, nimeteseka sana Bwana, angalia, angalia Baba, naomba sasa Baba katika jina la Yesu ya kwamba nitendee, nitendee Baba yangu katika jina la Yesu. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ndio uchunguzaye mioyo, wewe ndio ujuaye mioyo. Tazama moyo wa mama huyo, tazama moyo wa baba huyo, tazama moyo wa mtu huyu Bwana, ako kwako Jehova, anaomba kwako Bwana, hana msaada mwingine. Hana alitambua ya kwamba mume wake hana msaada, akamwendea Bwana, akamimina moyo wake, akamimina moyo wake. Na sisi tunajua ya kwamba hatuna msaada mwingine Bwana. Wameshindwa wanadamu, Wameshindwa madaktari, wameshindwa waume zetu, wake zetu wameshindwa, wale ambao ni wachumba wameshindwa Bwana, mama zetu wameshindwa, baba zetu wameshindwa, hata na wachungaji wameshindwa. Tumewaendea manabii Bwana, wameshindwa. Tunaumimina sasa moyo wetu kwako, mioyo yetu kwako Bwana. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, mwangalia, anahitaji kazi, anahitaji mtaji wa biashara, hana pesa Bwana, lakini anahitaji, ameumimina moyo wake kwako. Tazama huyu mwingine Bwana, biashara imeenda chini Bwana, ajui afanyeje, anaumimina moyo wako kwake Bwana. Baba, nakushukuru, nasema ni asante kwa sababu najua kwamba utatenda na zaidi kwa utukufu wa jina lako. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Ningeomba ya kwamba hata utakapoenda nyumbani katika kuomba kwako, ya kwamba kama ile tufundisho hilo jambo ambalo umekuwa ukilihitaji, kuna mambo ambayo unahitaji sana, enda umimine moyo wako. Chukua hata kama utaamka saa 9, hata kama utasema kwa nataka niamke saa 6 kamili, niumimine moyo wangu kwa Bwana, nina kitu ninachokitaka. Ana kuna kitu alikuwa anataka, akamimina moyo wake, Mungu alitenda. Leo tenga muda tu, usilale tu kama siku zingine. Nenda tenga muda, sema ni lisali moja, sema dakika 30, mimina moyo wako kwa Bwana, mwambie Bwana, mimi hapa, mimi hapa, mimi nimekuja, niko kwako, na Mungu atatenda. Inua mkono wako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya SMP wetu. Asante kwa sababu tumejifunza kuhusu maombi ama kuomba kwa bidii Bwana. Na Mungu, dakika hizi chache watu wako wameimimina mioyo yao kwako kama vile Ana alimimina moyo wake Bwana, na ukampa haja ya moyo wake. Nami Mungu ninaomba Jehova, kama vile watu hao Mungu wameumimina moyo wao kwako, na Mungu hata watakapoenda nyumbani, kama vile tumesema wataenda wachukue muda Bwana waumimine moyo wake mioyo yao kwako kwa dakika chache. Mungu unajua kwamba watakuja na ushuhuda kabla ya wiki haijakamilika. Kuna watu wasio na kazi watapata kazi hapa. Kuna watu ambao hawana mambo fulani watayapata. Kuna watu tu watapata simu za baraka. Kuna watu Bwana watapata good news wakimimina mioyo yao kwako Bwana, katika jina la Yesu. Watu wanaombea Bwana katika jina la Yesu, wanapoelekea nyumbani, Mungu waende na baraka yako, walindwe Baba, hata utakapokutana hapa siku ya kesho, Mungu itakuwa ni baraka, na kila mmoja atakuweko mahali hapa kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini, amen. Amen. Tusaidiane viti.